Mnashindwa kujibu hoja, mnatusubiri tutoke nje ya geti wakati tunaingia nyumba zetu mtupige piu piu. So please don't shoot me. Natoa ushauri, mawazo, maoni yangu kwa serikali. Tubishane kwa hoja na sio bullets. Acheni misifa. Mnapokaa kwenye baraza la mawaziri, muangalie rais usoni na mumshauri. Yule ni binadamu kama nilivyosema, alikuwa anakaa kiti cha pale, mimi nilikuwa nakaa kiti cha pale. Havipiti hata viti 6 7 kutoka nilipokuwa nakaa. Tulikuwa tunaandikiana naye vinoti humu tukiwa na issue mbalimbali. Nyinyi mnashindwaje kumshauri kwamba this is wrong, this is right? Inafika mahali sasa Watanzania hawaamini tena kauli za serikali. Waziri wa elimu anakuja hapa anapiga longolongo hapa. Piga longolongo, karatasi nyingi, unamaliza miti tu kutengeneza karatasi. Naleta jangwa, unamaliza miti. Maelezo mengi, lakini mnaleta hoja wenyewe. Tukisema mnashindwa kuhoja, mnashindwa kujibu hoja, mnatusubiri tutoke nje ya geti wakati tunaingia nyumba zetu mtupige piu piu. Hiyo that's wrong. That's very wrong. Alafu ukiuliza, unawauliza wahusika, unawaambia kwamba mmeanza mambo gani tena ya kushutiana? Wanakuambia usijali wewe umo. Nani umo? Asante sana.